Region where, with restrictions on crowds, how are slum dwellers surviving, especially if most of its amenities are dependent on well-wishers? Now, case in point is Bangla slums in Mombasa, who depend on water from well-wishers. How can one avoid crowds in such a case? Tobias Chanji is out there and joins us live. Tobias Chanji, good morning. What is the situation like as we speak, especially when it comes to provision of clean water?
A very good morning, Brenda. It's proving to be hard for the government to control some of the crowds. We are here at Bangla slums, which is probably the largest slums in the entire, of course, region, with over 60,000 households. And what you're seeing behind me is just that a tank from Well Wishers, that is Mombasa Cement, that usually brings water here to feed the thousands and thousands of families that stay here. But with the outbreak of the coronavirus, it will really be hectic if at all we'll consider that restrictions on gathering and also that social distance. But maybe I could just kindly speak to some of the residents here who've for so long depended much on the Mombasa Cement to get water, maybe to just give us their reactions concerning the precaution measures that have taken so far. Karibu katika mahojiano yetu ya KTN News moja kwa moja. Tuanze na majina yako na utueleze tu hisia yako kuhusiana na maisha katika eneo hili la Bangla.
Majina yangu naitwa Peter Msasula, mkaaji wa mtaa huu wa Bangladesh. Kwa kweli Well-Wisher huyu Mombasa Cement anatuletea maji na ni mahali ambapo tunakutana watu wengi zaidi ya watu 2,000 kwa wakati mmoja tunapokutana, maana yanakuja magari matatu kwa siku na ndio tegemeo peke yake ya kupata maji hapa mjini Mombasa, hapa mtaa wa Bangladesh. Hamasisho kuhusu ugonjwa huu hatari wa virusi vya corona, hakuna hamasisho lolote tumepata hapa Bangladesh. Hakuna yeyote hata amekuja ama viongozi wa afya ama kina nani kutuelezea, maana bado tunakongamana umati mkubwa sana, na kusema ukweli, unapowauliza wananchi wanasema hawajui ni gari ya Toyota Corolla ama ni kitu gani, hawajui corona ni nini, lakini bado tungali kwa giza kabisa. Ni vizuri wangehamasisha watu wa Bangladesh wajue hatari ya virusi vya corona na vile tunaweza jipanga. Well-Wisher amelete maji, lakini vitu kama sabuni ni ngumu kupata, maana maisha ni magumu saizi, hakuna kazi. Wakaaji wa Bangladesh wanategemea ile kitu tunaita hand to mouth, kile wanachokipata wanapeleka mdomoni, na hakuna saizi mahali pengine wanaweza enda kibarua, maana mtu akisha kula leo hajui kesho atakula nini. Maisha Bangladesh kwa watu ni magumu, maana siku nyingi tumelilia serikali, lakini hatujui kama serikali iko duniani ama haipo, ama sijui tumulilie nani, maana Well-Wisher maji tayari ashaleta. Na kweli tunamuomba aendelee hivyo hivyo, tunamuombea dua, Mungu azidi kumbariki aendelee kuwepo, maana bila huyu Mombasa Cement watu wa Bangladesh maji ni uhai, hatungekuwa hai.
Shukrani kabisa. Labda nipate wanadada kadhaa pia wazungumzie tu, watoe hisia zao kuhusiana na jinsi ambavyo mmejipanga na labda mnahakikisha kuwa usafi umetimizwa katika makao haya ya Bangla. Tuanze na majina yako.
Mimi naitwa Diana Odhiambo, mimi ni mkaaji wa hapa Bangla. Mimi hiyo mambo ya coronavirus, I'm not much concerned about it cause si huwezi niambie nikae kwa nyumba ati coronavirus iko hapa nje, nikose maji. Mombasa Cement lete maji, mimi nikose maji. My friend, ikifika Mikindani ndo ndakuwa na wasiwasi corona imefika wapi Mikindani, nikuwe chonjo precautions. Sawa. So serikali wanasema sijui tuoshe mikono, tuoshe mikono. Sasa ukienda kwa duka tunanawa ndo ununue kitu. I don't have that time. Wacha inifikie ndo nijue corona iko. Right now they are talking there in Nairobi, but they are doing nothing here in Mombasa. But I hear it's haijafika hapa kwetu. Lakini ikifika, I'll take the precaution. Right now hata ukiniona me, I'm recovering from dengue fever. I swear I'm recovering from dengue.
Dengue fever.
Yeah. So hiyo nini? Hiyo corona sijui ang'ona hiyo. Ikikuja pia ndaenda tu hospitali nitibiwe in case kama kuna medicine ishapatikana. Na kama nilikuja Mungu alipanga ndakufa nayo, it's okay, watu wa kwetu watanichukua nipeleke game.
Lakini hofii kuwa labda inaweza pata mmoja wa familia yako, labda mwanao, mmeo na kadhalika?
For your information, I'm not married. I'm single but I have kids. So ikipata manze, I don't believe in those things. But I don't think inaweza pata wale watoto wangu wawili, Nikita na Beni. Ikipata pia ndasema Mungu alipanga, it's okay.
Lakini kwa sasa unahakikisha mwenyewe unajilinda kuhakikisha kuwa labda umetimiza ile usafi na zile masharti zote ambazo zimewekwa na serikali.
Kwani do I look dirty to you? See, I'm so clean. Mimi ni msafi na hiyo precaution nafuata. Kwanza kunawa.
Na hata jana nimeenda check up pale Catholic pale juu, nilinawa mwanzo kuna maji hapo kwa ndoo. Nakwambia sasa hivi pita hapa mpaka kwa githeri kuna mandoo za kunao.
Okay, shukrani Nyako. Wacha tuongee na mwenzako hapa. Tuanze na majina yako na vile vile utoe hisia zako.
Mimi naitwa Eunice Adhiambo kutoka Bangladesh. Mimi kwa kusema kweli hii ugonjwa nasikia ni hatari lakini sijaiona. Na sasa kulingana na venye huyu ametuletea msaada ya maji, hakuna vile tuweza kata maji siku kuja Bangladesh. Nasikia mara maji itakuja kesho kwa sababu ugonjwa, watu wanakutana wengi. Sasa ina haja maji simamishwe. Kama inawezekana serikali atusaidie kama kitu na chanjo. Kama iweza kuleta chanjo ikasaidia watu mtaani, kwa sababu sisi hatukae kama familia matajiri. Sisi hatuko inside, tuko outside. Kama hapa sasa ukiona hapa watoto wako wengi, wamama wako wengi, yani kila mtu wako wengi. Kwa hivyo hapo ni rahisi sana kwa watu kuambukizana. Hapo kama watakuwa wametuletea chanjo itatusaidia. Sisi ni watu wa mtaani. Sisi watu wa ndani, sisi wadosi.
Naam, shukran sana watu wa ndani. Brenda, as you've heard it, those are reactions from residents of Bangla slums, just calling upon the government to make sure that they've been sensitized about this virus, and also at the same time to bring the amenities that are required to make sure that this virus does not spread further. Back to the studio.
It's a hope that the virus does not